Nini mapumzi? Si nimeshakwambia siongelei tena hilo swala. Kuwa na amani sasa. Sababu hata ukiniona hunifurahii, unashindwa kunipokea mfuko. Unanitazama una hema.
Mzee, kitu ambacho mimi nilikuwa nakiuliza, mbona umerudi mapema na safari?
Kwangu ni Brayo kwangu. Mfuko huoni?
Sawa mzee, yani kuna nani, kuna mgeni?
Mgeni nani ambaye anakuja hapo hatuna taarifa naye? Sisi tumetoka, mgeni nani?
Ni nani bibi nani mama mkwe wako?
Hii mama mkwe yupo ndani.
Sasa mzee, kuna vitu fulani vipo ndani.
Hakuna vitu fulani, hebu tuende jamani. Mkwe. Kumbe mkwe kaka wamepishana hawa eh. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za hapa?
Salama za nyumbani.
Salama, mnaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri.
Nimewamisi nikaona leo nije kuwaona.
Hata sisi pia tumekumisi. Kinachonishangaza, mke wangu Bushura ameaga hapa anakuja kwako nyumbani.
Ala? Amekuja kwangu? Basi itakuwa tumepishana.
Kwani ina maana hamkuwasiliana?
Hapana, tukuwasiliana.
Aha. Na hakutoka muda mrefu eh?
Lakini sasa baba, mimi nilimshauri bibi kwamba angerudi kule wakakutana tu juu kwa juu.
Unaongea nini wewe?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Namba mnapiga haipatikani.
Haipatikani tena.
Haipatikani eh.
Please try again later.
Lakini hamna tabu kwa sababu pale jirani yangu kuna mama ambaye hata yeye anamfahamu. Kama atakuwa amefika nyumbani lazima ataambiwa tu kwamba mimi nimekuja nilimwaga. Nilimwaga kwamba nimewakumbuka wanangu, ngoja niende nikawatembelee.
Basi atakuwa hakuna shida, sidhani kama kuna kitu kitakuwa kimeharibika. Na hivyo ina maana mpaka aende arudi hapa itakuwa ni jioni tena saa moja moja hiyo.
Hamna tatizo, mimi nitalala tu hapa.
Ndio nilikuwa namaanisha hivyo kwa sababu lazima itakuwa usiku. Hivi wewe kile chumba cha bibi yako umekiandaa?
Mimi nimefanya usafi. Bibi, twende tu kapumzike kule.
Wapi? Mimi naangalia kideo.
Alafu wewe mdo wote umesimama hapo kama askari wa korokoroni, wale askari wa zamani wa vibukta vya kaki. Unashindwa kujua huko kwenye mfuko kuna samaki za mama mkwe. Unashindwa kuweka kwenye friji. Unakaa unasikiliza maongezi, unataka wakuozee. Wewe nitakunyoa ndevu hizo upate akili wewe. Ananichanganya huyu kijana mama. Tena bora umekuja, yani kuna vitu hapa haviko sawa, hapana amani, pana zaidi ya wiki hatuko sawa mimi na huyu mtoto.
Hamna tatizo baba, mimi nimeshafika. Yatakwisha tu.
Wewe umri ule mtu wa kukataa kuoa mama.
Jamani. Hasa nasubiri nini?
Mtihani.
Mimi mwenyewe nimeshangaa.
Mtihani mama, mtihani. Haya, vipi huko mazao?
Mazao tumeshamaliza. Nimeshaweka kwenye ghala, nikasema ngoja mimi niende nikawatembelee hawa.
Ni jambo la kushukuru.
Nishamaliza mavuno.
Ni jambo la kushukuru mama. Basi haya. Nakuja mama.
Haya baba.
Hii michezo ya kizungu hii kukaa sebuleni kuitazama na mama mkwe.
Haifai eh?
Remote inatakiwa iwe na betri. Wenzetu utandawazi ulianza muda mrefu.
Ni kweli, zamani sana.
Unaipenda eh?
Naipenda sana. Naipenda sana. Ndio maana nimetulia hapa baba naangalia.
Unajifunza funza vitu vya utandawazi.
Ni kweli najifunza funza.
Ni vibaya. Ni vizuri.
Vibaya kumbe.
Kwa siku hizi wanajiongeza.
Sikia, sikia, sikia. Babangu mdogo kule karudi.
Mume wangu. Kamugisha. Mume wangu amekuja.
Sikia, sikia, sikia. Usiongee chochote, yani usiongee chochote. Usitoe sauti, umesikia?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Vipi baba?
Bado majibu ni yale yale.
Kwamba hapatikani.
Hapatikani wala haiti, najibiwa hapatikani.
Mtoto wangu kapatwa na lipi jamani?
Usianze kutengeneza hofu mama angu. Njiani kuna mabalaa mengi, usafiri una shida. Mimi naona hapa ili tuweze kutua moyo muda huu yapata saa 3 hii, ungempigia simu jirani yako hata mmoja ukamuuliza, je, alifika? Hapa tusiko tunafanya mchezo wa redio, yeye anakusubiria kule na wewe unamsubiria huku, ili tujue.
Hapana baba, nimetoka kuongea na jirani yangu muda si mrefu. Ameniambia hajamuona kule. Nyumba mbili tatu zote pale nimeongea nao, wamesema hawajamuona. Mwanangu kapatwa na jambo gani?
Hiyo sasa uchimvi huo mama, usilie. Mbona bado tuna nafasi? Kwa sababu mimi naamini mke wangu hana tabia za ajabu, wala siwezi kuweka shaka yoyote. Naamini ni dharura ndogo ndogo, na ana moyo wa kupenda kujitoa sana katika vitu ambavyo hata havimuhusu. Kuna uwezekano labda njiani abiria mwenzie amepatwa na homa ya ghafla, kashuka naye kampeleka hospitali, saizi wanasubiria dripu liishe, mke wangu arudi nyumbani.
Babangu, nina hofu kubwa sana juu ya mwanangu. Sijui kama atakuwa mzima, sijui jamani.
Atakuwa tu mzima mke wangu, siamini kama saizi mke wangu kungekuwa na shida yoyote, mitandao mingi tungeambiwa tu. Saizi mke wangu kama anavyomuona mwenyewe anavyohangaika kwa hospitali kwa huyo jirani yake, mletee machungwa huyo. Jamani nitafutieni uji. Huyo niko naye leo, siendi nyumbani. Sio tunachanganyikiwa, yeye anafanya fanya mambo ya shobo.
Jamani, baba mkwe, mwanangu mwenzio. Ayo. Inaita.
Inafoka, inafanya fwa.
Sasa kufoka ndio nini baba? Inaita hivyo au inafanyaje?
Aiti, aiti.
Jamani, Bushura wangu mie kaenda wapi maskini?
Kamugisha. Tumefeli. Tumefeli Kamugisha.
Bushura, hatujafeli bado, umesikia? Hatujafeli, yani nisikilize sasa. Unaona mimi Kamugisha mimi nitahakikisha unatoka humu ndani, umesikia? Umesikia Bushura? Basi nyamaza basi. Nyamaza, umesikia? Nyamaza, utakuwa sawa, umesikia? Utakuwa sawa mama.
Kamugisha. Nitapona.
Utapona, utapona.
तू मेरी सामने, मैं तेरा सामने, तेरी आंखों में घर पर चुपर।
Tulieni, tulieni, tulieni jamani, mnachokifanya ni kinyume cha sheria.
Potelea mbali mwenyekiti Bumbwi, tupo tayari kwa lolote.
Mnakosea jamani, tulieni.
Hao ni wachawi tu. Kwa nini wapate wao peke yao? Na leo tunataka majibu yao, la sivyo patawaka moto.
Mkojani na mkeo Viola, mmezisikia hizi shutuma? Mimi kama mwenyekiti nataka mweleze siri ya mafanikio yenu.
Mwenyekiti, shutuma zao juu yetu ni upuuzi mtupu. Hakuna tuliyemkosea. Hao wote walidharau kujiunga vyama vya ushirika hapa kitongojini. Tena walitubeza na kutudharau sisi tuliojiunga vyama vya ushirika. Nashangaa leo wanatushutumu kwa maneno makali na mabango juu.
Ushirika ni njia pekee ambayo inawaweka wananchi pamoja na kufanya kazi pamoja kama jamii moja iliyowekwa na waasisi wetu wa taifa kuwa pamoja pamoja na maadili yake.
Kama alivyosema mme wangu, ushirika unajenga nidhamu ya utu, umoja na mshikamano na upendo. Pia ushirika unatoa mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa mfano, wakulima wanauza mazao yao kupitia vyama vya ushirika. Hapo wapo wanaushirika ambao wanajenga nguvu ya pamoja katika kujadiliana na kupanga bei ya mazao.
Tena waambie mke wangu, uzuri wa SACCOS mmiliki na mteja ni huyo huyo mwanachama mwenyewe. Hali hii inamfanya mwanachama kujipatia huduma kwa gharama nafuu na wala haitamuumiza. Haya jamani, mie na mke wangu uchawi wetu uko wapi?
Sikiliza wewe Mkojani na mkeo, msitufanye sisi wajinga. Vyama vyenu vya ushirika SACCOS na AMCOS ndio viwezeshe kumiliki trekta kubwa.
Trekta gani?
Mnajifanya mjui. Mnamiliki trekta na toka majuzi liko shambani kwenu linalima. Jamani, uongo kweli? Kweli.
Nye, trekta sio letu. Trekta lile ni la ushirika, kwa sababu mimi na mke wangu ni wanachama na limelima shambani kwetu juzi na jana, na kesho anafata mwana ushirika mwingine, litaenda kulima huko kwa mzee Juto, na likitoka kwa mzee Juto linakwenda kwa Bi Fatu pamoja na wanaushirika wengine. Acheni longolongo, jiungeni na vyama vya ushirika vyenye manufaa.
Ushirika!